Kuna usemi ambao aliwahi kuusema Lucky Philip Dube, Mungu ampumzishe mahali pema peponi, maarufu kama Lucky Dube, kwenye nyimbo yake moja hivi ya Different Colors One People, aliwahi kuzungumza kwamba tunaweza tukawa na utofauti wa rangi, makabila na maeneo yoyote yale tunaojitokeza, lakini bado kitu kinachokuja kutuunganisha ni kitu kimoja, kwamba sisi ni binadamu, yani ni watu. Mwanzoni anasema kabisa Biblia inasema Mungu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa wewe ni nani binadamu unakuja kuwatenganisha? Uwe mweupe lakini bado huyu mweupe huyu mweusi, lakini bado sisi wote ni wamoja mbele za Mungu. Alisisitiza hili akizingatia zaidi kipindi ambacho kulikuwa na tatizo ama kulikuwa na changamoto kubwa ya apartheid policy kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo walikuwa wanakumbana na changamoto nyingi na nzito za ubaguzi wa rangi, kutengana kutokana na rangi, na watu ambao walikuwa wakiathirika zaidi kule ilikuwa ni Waafrika, I mean watu wenye rangi nyeusi. Kulikuwa na shida kubwa sana na makaburu, jambo ambalo lilienda mbali sana na kuathiri vizazi na vizazi, mpaka nyimbo zinaandikwa hizo zilikuwa ni nyimbo ambazo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa zinavunja ile misingi ya kikaburu ya kumtenga mtu mweusi. Vivyo hivyo akina Julius Kambarage Nyerere, akina Nelson Mandela, Muammar Gaddafi, Mungu awapumzishe baadhi, lakini walikuja na wao pia na misingi ile ile ya kuikutanisha Afrika. Sasa achana na ule ubaguzi wa rangi ambao ulikuwepo na unaendelea kufanyika katika mataifa mengine na kila mmoja anasisitizwa kuukemea kwa sababu haufai, lakini bado viongozi hawa wakaja na ile idea ya Afrika ni moja, kuiunganisha Afrika pamoja na kubeba maono ama kuyaweka maono hayo ndani ya mioyo ya watu ili waitambue Afrika, waibebe Afrika kama mama na si kutengana kupitia mataifa yao ama kutengana kupitia nchi zao. Vivyo hivyo amekuja kukithibitisha Harmonize, tofauti na wengi walivyotarajia, tofauti na wengi ambavyo waliwaza. Ni kweli kuna ushindani wa kibiashara, kuna namna ambavyo tunatakiwa kuungana kama Watanzania na kama watu wa Bongo Flava ili kupambana na mataifa mengine kibiashara zaidi katika aina ya muziki. Na hii haimaanishi kuleta vita, haimaanishi kuleta ugomvi, haimaanishi kurushiana maneno, kuvunjiana heshima na kusababishiana matatizo mpaka ya kukosa kabisa nafasi ya kuishi pamoja. La hasha, si kwa misingi hiyo. Na ndiyo maana Harmonize mwenyewe ameenda mbali kabisa na kusisitiza ama na kuweka wazi kwamba moja kati ya kitu ambacho hakitakiwi kufanyika wala hatutakiwi kukiruhusu kije kitokee katika mataifa yetu ni kutengana sisi kama wanamuziki. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amemention Davido, Burna Boy, Wizkid na Ruger kama moja kati ya watu muhimu katika maisha yake ya muziki na kwamba anajifunza vitu vingi kutoka kwao, huku akisisitiza umoja na ushirikiano kama ambavyo ameandika kama ifuatavyo. Nitasoma kama alivyoandika, then nitakuja kufasiri kwa lugha adhimu ya Kiswahili vile Mwenyezi Mungu atakapotujalia na nafasi ya uelewa. Lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kujua ni kitu gani ambacho Harmonize amekiandika na mengine mengi kuhusiana na mastaa wengine wa Bongo Flava. Lakini pia baada ya kusubscribe katika mitandao yetu ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV, Instagram pamoja na Facebook page yetu ni Hatua TV. Harmonize amesema hivi: "Count me out of some Tanzanian artists that think we can be against Nigeria." Akaweka alama ya kucheka. Akasema maybe in the next generations, amen. My confidence, Wizkid Ayo, kwa maana Wizkid inspired me. My swags, Burna Boy Gram. Anasema time managing. Kwa mfano ametaja baadhi ya watu na namna ambavyo wamemuinspire. Anasema confidence amekuwa inspired na Wizkid, na ni moja kati ya mtu ambaye amemuinspire. Anasema my swags imetoka kwa Burna Boy, time managing kwa Davido, together we can make a better Afrobeats. Learned a lot from Ruger Official the other day on set. I love you G. Kwa lugha ya Kiswahili ama lugha adhimu ya Kiswahili alichokiandika hapa Harmonize inamaanisha kwamba kwenye hesabu ya watu wasanii wa Kitanzania ambao wanafikiri kwamba tunaweza tukawa tofauti ama tukapingana na Wanigeria, mimi nitoe. Ndio maana count me out of some Tanzanian artists that think we can be against Nigeria, kwamba kwenye hesabu hiyo mimi nitoe kabisa kwenye orodha ya wasanii ambao wanadhani ama wanaamini kwamba tunaweza tukawa na ugomvi ama tunaweza tukawa na magomvi na wasanii kutoka Nigeria. Akasema maybe in the next generation, amen, labda Katika kizazi na vizazi vijavyo. Amen. Anasema kujiamini kwangu, nimevutiwa zaidi ama nimetengenezwa na Wizkid, lakini pia swags zangu hizi swaga na nini, amesema nimezitoa ama nimeiga pia nimejifunza kutoka kwa Burna Boy, lakini pia kuzingatia muda na kufanya vitu kwa muda zaidi kwa mpangilio nimevitoa kwa Davido, ni mtu ambaye amekuwa akifanya hivyo. Alafu mwishoni akasema together we can make a better Afrobeats, kwamba kwa pamoja tunaweza tukatengeneza Afrobeat ambayo inaweza ikawa ni bora kupita kawaida. Alafu mwisho akasema learned a lot from Ruger the other day on set, I love you G. Kwa maana kwamba pia nilijifunza mengi zaidi kutoka kwa Ruger siku ambayo tulikuwa kwenye set ya kuandaa video na maana inamaanisha ya Single Again remix, na akasema nakupenda zaidi G, kwa sababu Ruger ni msanii kutoka Nigeria ambaye Harmonize amemshirikisha katika video ama katika nyimbo yake ambayo ni remix ya Single Again. Ni moja kati ya nyimbo ambazo kiuhalisia kila mmoja, anasema kila mtu anaitarajia na kuisubiri kwa hamu sana mpaka itakapokuja kuachiwa rasmi hiyo tarehe 18 ya mwezi huu ambapo tunatarajia ngoma hiyo. Kwa nini Harmonize ameenda na kumalizia pale mwisho kwamba kwa pamoja tunaweza tukatengeneza Afrobeat ikawa bora zaidi? Ikumbukwe moja kati ya gazeti maarufu na blog maarufu kabisa nchini Marekani ilimtambua na kumtambulisha Harmonize kama ni Afrobeat superstar, kwamba ni moja kati ya watu nyota na mashuhuri kabisa kutoka ukanda wa Afrika ambao wanafanya Afrobeat. Zamani ilikuwa inatambulika kwamba Afrobeat ni kama muziki ambao wameamua kuchagua watu wa magharibi, Afrika Magharibi kwa maana ya Nigeria na Ghana kidogo, lakini pia Afrika ya Kusini nao wakawa na aina zao za muziki. Walianza na kabla ya mapiano kulikuwa na aina fulani hivi ya muziki ulikuwa unaitwa Kwaito, ambayo bado mapiano imetohoa kutoka humo humo, na tunajua South Africans ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kutengeneza melodies, lakini pia aina ya uimbaji kwao ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho wanakifanya kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya msanii Harmonize, yeye anaamini tunaweza kufanya na kutengeneza nyimbo hizi kwa pamoja kwa kushirikiana pasipo kutengana wala kuharibiana jambo lolote lile. Wewe una kipi cha kuzungumza juu ya hili? Na hii ni kipindi ambacho wa Nigeria walikuwa wanamjia juu sana ama walimjia juu sana Diamond Platnumz kwamba anawakopi na amepenya katika soko lao, jambo ambalo lilitengeneza chuki na kutengeneza pia uadui kati ya baadhi ya wasanii na mashabiki wa Tanzania against ama wakipambana ama wakishindana na wale wasanii wa Kinigeria, jambo ambalo ni kama Harmonize hapa amekuja kulipunguza, amekuja kuliondoa, amekuja kulipunguzia ile kasi yake, kwa sababu anaamini sisi tunaweza tukashirikiana na kufika mbali zaidi tukiwa pamoja. Haya ni maoni yake yeye na mawazo yake yeye. Wewe una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini. Usisahau ku turn on notification na kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, kwa sababu Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.